Hauna pesa yangu. Hauna pesa yangu. Pesa yangu hauna.
Hebu nishikie,
Unanipea ama unipatii? Unanipea ama unipatii?
hebu tulia.
Unanipea ama unipatii?
Cheki, madam.
Ananipea ama anipei pesa yangu?
Ah.
Unanipea ama unipatii wewe?
Ona.
Unanipea ama unipatii?
Hebu tulia.
Unanipea ama unipatii?
Very simple bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke huyu msee anasumbua.
Aka 50.
Acha nimweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit nakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Eh, tuke. Ah.
Kwa ame.
Hello guys, this is True KTV. Kama kawaida tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Yeah, leo manzeni imebaki ni tumekaa kwa stu sana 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 sana, like tumengoja long enough. Tukingoja this Mr. Gentleman, this gentleman akuje hapa. Mr. Colombo.
Yes, sir.
Hi bro man.
Hi, niko salama.
Kwaje? Ko fiti?
Alhamdulillah.
Uh-huh.
Yeah.
You check these two beautiful ladies.
Yeah.
Wako hapa mbele yangu. Acha nikaribishe hii mic hapa. Kwa nimesahau.
Kabisa kabisa.
So, Daisy. After kungoja nani sana amefika. Colombo amefika. Tukiwa na wewe usikasirike bwana. Sijam.
Niko sawa.
Kauso kako kakai vizuri kako kamekasirika, si ndio?
Mm.
So hapa kuna malalamishi yamekuwa yakiletwa hapa ama nikiasikia huku kule na hawa wanawake wawili. Especially kuna maneno yameibuka hapa leo. Kwa kuwa kuna vurugu, huyu anasema vituko kuhusu huyu na huyu anasema kuhusu huyu, tena ikageuka ikakufikia. Unaona? Na kama mwanaume nikasema, unajua mwanaume mzuri ni huwa na face hiyo kweli, si ndio?
Yeah.
So kuna mtu anakudai anything hapa?
Ah, hamna kwa sasa. Hamna.
Kuna mtu labda mko naye, mko na uhusiano na yeye kwa sai kimapenzi labda?
Kunayo lakini hayupo hapa.
Hayupo hapa. Okay. Daisy. Now nimekuletea Kolo. Do you uko na anything ya kumuuliza ama ya kumwambia?
Pesa yangu.
Pesa yako. Na wewe uko na anything ya kumuuliza?
First of all, udem amesema tuko na kitu na huu nani Colombo. Colombo, siwaambie nani demu yako kama kuna kitu inaendelea kati ya mimi na yeye isipokuwa kazi.
Mi saizi I feel like I owe no one any explanations.
Nafikishia.
Eh? I don't owe anybody any explanation. So hiyo ni kitu sifai kusema.
Oya, pesa yangu. We, pesa yangu. You don't do it.
Nyamaza kwanza, aongee.
Jana mimi ndio juzi umejua kizungu umeanza kusema hapa I don't know anyone.
Wewe umeongea kutosha.
Pesa yangu bro. Ah ah. Pesa yangu.
Sawa sawa. Daisy, unakuanga tu. Pole pole tu. Ama unataka soda ingine kuteremsha nini? Roho. Ingine? Okay. Sawa. Aha.
Brother, si tumeongea mpaka koo pia inakaba sasa, unaona? Tumeongea sana. Sasa I hope mazee leo hatujakuja maongezi.
Hiyo tumekuja maongezi, hatujakuja vurugu.
Kabisa yani.
Si ndio?
But pia isiwe maongezi sana.
Mhm.
Ya, kwa sababu tushaongea sana. Sikia mpaka naumwa na koo ndugu yangu.
Pole pole.
Kwani ulikuwa siasa? Ulikuwa siasa?
Sawa sawa Daisy, Daisy. Ni sawa.
Hapana, alikuwa siasa.
Mhm. Haya.
Hata sijaisikia mtu kama Ruto ameongea akasema ati nimechoka kuongea ati mkoi koi imefanya. Ulikuwa siasa?
Okay, Daisy. Sina maneno mengi. Ulikuwa unamwambia sijui, ulikuwa unasema ati mwanamke amesema nini? Mhm.
Ndio nasema, ndio nilikuwa nakwambia Director J.
Mm. Yeah.
Daisy amesema nawafanyianga interview juu nikifuatilia story yao sana juu ya nataka Kolo.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi na Kolo hata hakuna pali tuna. Mimi mwenyewe niko na mahusiano yangu mwenyewe.
Uko na mtu wako.
Niko na mtu wangu.
Mm.
Mbona niende, mbona nifanye kazi niingililie mahusiano ya watu, nianze sai hii itakuwa ni kama kazi ama itakuwa ni kama,
Mm. Mm. Itakuwa ni vitu zingine.
yani itakuwa ina make nini kwa watu.
Ni nini inafanya?
Nafanya watu nini interview alafu after hapo wameachana na naendea huyo mwenye ameachwa.
Mm. Ni nini inafanya ushuku huyu?
Hiyo ndio anataka kumaanisha ama
Haya, ulisema unashuku huyu kwa ule, si ndio? Naye ndio huyu hapa. Hebu sasa, hebu mwambie hadharani usikie. Wanahusiana maana amesema kuna mtu mwingine.
Ni kama na washuku. Si ni kama na washuku nyi wawili ama?
Kuna
kitu inafanya utushuku ni nini? Si useme hiyo yo.
Ni nini aje? Wewe unaelewa ni nini ninafanya ni washuku? Kila siku kesi ya Daisy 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 na hujai tuunganisha.
Ni nini?
Shida yako inakuanga nini?
Ona, huu dem kama unataka huu chali ndio huu Jay hapa.
Mm. Mm.
Jay ndiye ataunganisha leo
Unajua
Si hata kuunganisha juu mimi sitaki kuunganishwa.
kama Kolo anakutaka.
Kitu nilikuwa nataka ni pesa yangu.
Je.
Si hata wewe tukiongea last time nilikwambia ni pesa yangu nataka.
Oya.
Ilikuwaje leo unakuja salon unaanza kuniambia story na Teddy anga sijui nini? Nilikwambia ni pesa nataka. Kama ulimfanyia interview, ulifaa umwambie anirudishie pesa yangu.
Sasa hata nikimtaka kwani kuna nini?
Period. Ni nini inaendelea hapa?
Hata nikimtaka bro. Shida iko wapi? Shida iko wapi?
Na mimi ni husu, mimi kitu nataka ni pesa.
Eh?
Kitu nataka ni pesa, unanielewa? Ni Kiswahili unaelewa ama uelewi?
Ona.
Ni pesa sawa.
Ona.
Mimi ni husu.
Si utulie, si utulie tuongee.
Sawa. Natulia nini? Natulia nini? Unaona sasa natulia nini?
Keti chini.
Wewe unawasikia wako wawili pamoja na natulia nini?
Aya.
Natulia. Na ni pesa nataka.
Okay.
Unanipa pesa ama unipatie?
Okay, Daisy, Daisy.
Jitulize bana.
Tulia, tulia kwanza. Wacha tuongee.
Ukapata guide ya kuniambia jitulize. Pesa yangu unanipea ama unipe?
Achana na mwingine.
Daisy wacha.
Achana na mwingine.
Unanipea ama unipatie?
Hebu tulia. Ni nini?
Eh?
Achana na mwingine.
Hebu tulia tafadhali. Tafadhali.
Tulia.
Achana eh.
You win. Umeshinda mama.
Unanipea ama unipatie? Yangu unanipea leo kabla utoke hapa.
Wewe kwanza mpigieni Big Mama. Mumuulize kama
Hai.
Hebu nikuulize Kolo kwanza.
pesa nani anatoa.
Mbona unatakanga kukaliwa? Last time uliniambia uko na dem.
Unataka kujua kama nimemkalia na uko na mtu wako. Shida yako ni nini we msichana yawa?
Ndio hiyo nakwambia Daisy, ndio hiyo, si ungoje tuongee, si ungoje tuongee hii kitu ishe.
Yawa hii Nairobi iko na machizi ama? Tunaongea nini hapa upuzi? Si mmemuita nataka pesa. Mam pesa, tunaongelelea pesa, bia, pesa.
Eh.
Kolo, nikikufanyia interview last time ulisema nini?
Nilikwambia I moved on. Yeah.
Ume move on.
Yeah.
Okay. Ume move on na
Na ukaniambia hadi Daisy anakutafuta, anakuja hadi kwako anataka kuchoma vitu zako za nyumba. Ni ukweli uniambia ama hukuniambia?
Furniture.
Si nilikuwa nataka kusema juu mimi nilinunua.
Wardrobe. Wardrobe.
Hapo kuna nguo yako hadi moja.
Hapana.
Kuna pesa yako hadi moja.
Hapana man. So hizo ndo nilikwambia, nikakwambia maneno pia si poa.
So venye unasema hapana, kumbe yeye amekubaia kila kitu.
Maneno nini?
Hapana.
Ni nani amenunua? Pesa yangu basi ulipeleka wapi?
Hata hiyo kitu anasema yes make sense. I'm working. Unaona?
Una work wapi? Si una work juu ni mimi nilibuy ama?
Kwa hivyo hawezi ninunulia kila kitu.
Una work juu mimi nilibuy, ni mimi nilibuy hizo vitu unawakia. Hakuna mtu mwingine alinunua.
Mpatieni micro. Mpatieni microphone.
Si una work juu mimi hizo vitu mimi ndio nilinunua.
She needs it more than I do. Mpatieni.
Yeah, nataka.
Wacha ongea na
Una work juu mimi ndio nilinunua, si ni ukweli? Si ndio? Si mimi nilinunua. Ulikuwa na kazi wewe? Wewe ulikuwa na kazi. Ulikuwa na kazi? Cowboy yenyewe ndani ulikuwa nayo? Haukuwa nayo. Si kwa hivyo pesa yangu unanipatia. Kai yangu unanipea.
sawa sawa, atakupea, atakupea, atakupea.
Sahi.
Na mimi nywele yangu nitalipiwa wapi? Ama hiyo tu niachane nayo tu upewe.
Shughulikeni huko, mimi sijui.
Sasa Kolo,
Sijui, I don't give a fuck.
Yeah.
hawa watu wawili wanapigana, huyu akisema ati wewe uko na mahusiano na huyu,
Hebu nikuulize Daisy, nikienda kukustaki juu ya vitu zenye umenifanyia, utanichukulia vibaya?
Enda mam, ni nini? Si uende.
Utachukua mimi ndio mbaya?
Tuende, tuende nikuzindikishe. Nikuzindikishe ndio ujue police station naweza fika. Tuende. Nikuzindikishe.
Unajua demu hii ni Nairobi wewe.
Nikuzindikishe mam, nikuzindikishe. Najua ni Nairobi.
Hiyo tempa uko nayo itakuja kushukishwa.
Hii tempa yangu ndio imenilea.
Itashuka siku moja.
Hii tempa yangu ndio imenilea kutoka nikiwa mdogo hivi ndio imenilea. Ningekosa kukua hivi nisingefika hapa. Hii tempa ndio imenilea. Kwa hivyo usiniambie story na tempa. Naielewa tempa yangu naielewa.
Ndio nashindwa, huyu dem ana dealing na makastoma zake wa aje.
Mtu deal na mashida zake peke yake. Ehe.
Jua ni salonist, una deal na watu wengi, una dealing na wao aje.
Hivyo hivyo. Unataka kujua ndio nini tendeke? Si ni wangu. Unanitafutianga? Wewe unanitumianga? Unitumianga customer hadi mmoja. Kwa hivyo usitake kujua customer wangu amekuja ama hajakuja, nimeshuka ama sijashuka. Tafadhali. Sawa? My temper ni yangu. Maybe ni ya kuzaliwa nayo, sawa? I don't care, I don't give a fuck. Sitaki kujua. Mimi msiniletee ujinga zenyu. Nimesema na ndapewa pesa ama sipewi.
Sasa nani nakupea pesa? Ndio uko lo hapa muitishe. Na alafu Kolo useme kama mimi na wewe kuna mahusiano iko hapa.
Wewe pia nyamazisha mdomo.
Sitanyamaza, nataka heshima idumu. Na heshima inadumu hapa hapa.
Hehe.
Kama si hapa tunaenda mbele.
Na si dumu mam. Si tuende.
Mimi unajua nimechoka kuwasikiza.
Kwani unaogopa hii police station ama?
Na hatutaapia kwa kamera tena.
Ndio nakuuliza, ndio nakuuliza.
Hii kesi tunaifuata chini kwa chini mbele.
Hii police station unataka kwenda nikupeleke? Unataka sana kwenda hii police station nikupeleke mama?
Juu mimi ni mtoto sijui police station iko wapi.
Siogopi, siwezi kimbia. Siwezi toroka juu umeniletea polisi. Hiyo ndio kitu siwezi. Nitaenda na niuliza hao mapolisi swali mbili tu, watashindwa kunijibu.
Juu mama yako na babako ni makarau. Mama yako na babako ni makarau, si ndio?
Ha, usitake kujua.
Ama hii nchi ni yako? Ama babako ni president?
Nchi inaweza kuwa yangu soon. Soon nchi inaweza kuwa yangu.
Labda babake ni judge, supreme judge.
Babangu ni judge. Pesa yangu unanipea ama unipei? Babangu ni judge. Umekuja kujinyamazisha hapa ni kama wewe ni silent. Kujinyamazisha, wewe ndio unajua kujinyamazisha. Umejua kunyamazisha hiyo mdomo yako. But kiti yako unyamazishi. Unairandarandisha tu hivi. Hu, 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 hu. Hata Mungu unangoja kukubeba nikikutoanga ndani ya nyumba nikikupelekanga nje. Nikikutoanga nikikupelekanga nje. Unajiharia nikikuvalishanga pampers.
Over my dead body.
Imefika hapa tena. Tusianze kuishiania mambo mbaya. Tafadhali.
Anipe pesa yangu. Baby mama amekwambia ana simu huyu, si amekwambia ana simu. Kama ni baby mama alinunua mbona simbaie simu? Mbona sibai simu? Baba mkubwa kama anatembea bila simu. Hata mama yake akitaka kumtafuta anakupataje? Akutafute mguu na akaushago. Sasa akuje mguu.
Sasa hiyo pesa Teddy
Kenya mko na shida.
yenye ulipewa na huyu Daisy. Nani?
Ulipeleka wapi? Juu ni baby mama alikufanyia zile vitu zingine zote.
Anaitwa aje? Kolo. Hiyo pesa yenye ulipewa na si unyamaze tuongee jamani, si unyamaze.
Pesa yangu ulipeleka wapi? Hey! Ona, ni mimi naongea pia, sawa?
Sasa tunyamaze huku tukuache uongee.
Aya.
Mnaweza nyamaza mniache niongee yawa, napenda kuongea.
Aya, na mimi nikiamua niongee kila mtu ananyamaza. Good.
We, ngoja kwanza nimuulize mali alitoa pesa, mali alipeleka pesa yangu, pesa yangu ilipeleka wapi? Juu baby mama ndiye alikuwa anakufanyia hizo vitu zote umesema. Pesa yangu ilipeleka wapi? Si unipe. Na ulikuwa unachukua za nini kama baby mama ako alikuwa na pesa alikuwa anaweza kukupatia? Ulikuwa unachukua za nini? Nirudishie saa hii. Na si kesho. Saa hii.
Teddy si uongee. Mbona umenyamaza hivyo?
Teddy.
Niambie mkubwa.
Teddy ni another name ya Colombo. Okay.
Jina si moja.
Jina si moja kweli.
Hata huko job ndio nilisikia naitangwa hiyo Teddy. Sijui ni kama wamezoea kumuita sijui.
Teddy. Okay. Teddy. Kitu anasema hapa ni ukweli. Uko na 30K yake. Be free. You're a man.
Jaribu kukataa. Na mkatua hapa saa hii, saa hii, saa hii. Jaribu kukataa. Na hizo pesa ulichukua. Jaribu. Sema saa hii uone tu saa hii.
Sawa. Acha ongee.
Saa hii uone.
Acha ongee.
Maybe yeye ndo Teddy. Endelea Teddy.
Na usiniletee visirani wewe.
Endelea Teddy.
Usiniletee visirani.
Ni sawa, ni sawa.
Swali nimeulizwa wewe ndo unaongea.
Eh?
Nimeulizwa swali wewe ndo unaongea.
Na si ujibu kwani umekufunikwa mdomo?
Hadi nimesahau, hadi nimesahau swali.
Ama umehariwa kwa mdomo, si ujibu. Unajifanyaje hapo umenyamaza?
Bro, pardon please.
Okay.
Amenichanganya.
Daisy, tafadhali tulia.
Nini? Si tulimwambia kuambia mali pesa yangu alipeleka.
It's your money. Tulia basi kama tulia basi utafutiwe.
Yes, my money. Sawa.
Yeah.
You control your mouth, we talk.
For real, man.
Teddy.
It's about time.
Teddy. Huyu demu anasema uko na 30,000 yake. Is it true or false?
Mazee, hiyo ni funny sana sana kwa sababu wale wenye husaidiana huwa waongei, especially not in public. Unaona? Mi siwezi kataa tumesaidiana, lakini sikujua ni deni na hakuna siku ashainipatia pesa kiwango kama hiyo.
So hiyo ni uongo.
Hakuna siku
Nilikuwa nakusaidia mkundu peke yake. We!
Okay.
Ha.
Madam, control maneno zako.
Imagine mimi ndio niko. Mimi tu ndio niko. Mimi tu. Je, imagine mimi ndio niko? Mimi tu.
Wenda huko.
Mimi tu ndio niko.
Hebu nikuulize, alikuwa anasema asaidiwi, si ndio? Tunamuita na tumsaidii. Ndio huwa ameitiwa nani? Utasaidika aje? Kama unyamazi huyo aongeleshwe, aseme saidi yake.
Kusaidikaje mama? Anasema pesa hakupewa. Eh? Tunasaidiana aje na pesa hakupewa na nilimpea?
Na sasa mi story yangu, mi story wapi naingilia ati mi tuna na huyu tuko na uhusiano na yeye.
Kwani mimi ni wazimu? Ona mimi sitakujua, hiyo ni yenyu huko. Mahali mlipatana mkifanyana interview, I don't care, sitakujua mahali mlipatana.
Ndio nilikuwa nataka,
Sawa mama?
ndio nakwambia nimefanya watu wengi sana
Na uninyamazie, hiyo ni last
Na
interview lakini sijaiona
time. Hiyo ni
sasa, okay.
kisirani ama ati
last time na unyamaze.
Na reason, okay.
Last time na unyamaze.
last time ama ninyamaze.
Last time unyamaze.
Tulia, achana na yeye.
Wewe.
Assume. Kuna vitu zingine hata you don't have to waste your energy.
Nyamaza. Don't have to waste your energy. Wewe una waste energy gani? Una vile umekonda, unakaa mtu anagonjeka. Wewe una waste energy gani?
Bless you. Bless you.
Energy gani una waste? Wewe sasa unaweza waste energy gani?
Bless you.
Wewe unaweza ambia mtu una waste energy? Eh? Hata unaweza simama mbele ya watu una waste time, una waste energy. Unajua energy na time. Wewe labda useme una waste time lakini si energy.
Hiyo konde ndio ulipenda.
Energy hauna.
Hiyo imekonda ndio ulipenda.
Hauna energy.
Ulipenda hiyo imekonda.
Sasa sitaki, mimi nataka pesa yangu. Pesa yangu unanipea ama unipatie?
Mimi sina pesa yako bana.
Ah?
I don't have your money.
Hauna nini? Hauna nini? Ati rudia, rudia tena.
I don't have your
Hauna pesa yangu. Hauna pesa yangu. Pesa yangu hauna.
Hebu ushikilie,
Unanipea ama unipatie? Unanipea ama unipatie?
hebu tulia.
Unanipea ama unipatie?
Cheki, madam.
Ananipea ama anipei pesa yangu? Unanipea ama unipatie wewe? Unanipea ama unipatie?
Ona. Hebu tulia.
Unanipea ama unipatie? Sitaki.
Tulia.
Sitaki kutulia, sitaki.
Tulia hapo.
Sitaki kutulia.
Tulia.
Huyu unaweza nyonga ni uwe.
Wewe ni mshamba kweli yani.
Haina shida.
Wewe ni mshamba wa mwisho.
Hii ushamba ndio imenilea.
So kiua ndio utasaidika hapo.
Wewe ni mshamba sana. You don't even know the law.
Kwani watu wanauanga wasaidike aje?
Yani hiyo kitu umefanya naweza kupeleka vibaya sana wewe.
Watu wanauanga wasaidike aje?
Siku hizi watu wapigani, siku hizi ni akili.
Kwa hata simu yangu, je, mimi nimetoka na hii story. Hadi wameniumiza macho.
Yeah.
Huyu demu haizi tulia.
Enda.
Huyu demu haizi tulia.
Enda, enda. Unataka kwenda? Go.
Okay.
Ama unaenda police station nikupeleke?
Nakwambia hutaisaidika wewe, umesikia?
Unaenda police station nikupeleke?
Hautaisaidika. Kaa chini kama unataka mwanaume uongelelewe ya nini, lakini hutaisaidika na nimeenda mama yako ndiye ako police station.
Unaenda police station nikupeleke? Unaenda police station nikupeleke mama, unaenda? Nikuzindikishe? Twende.
Kaa.
Twende nikuzindikishe. Naweza kuzindikisha hata wewe.
Wenda, sawa.
Twenda.
Kaa huko uongelelewe upate mwanaume, na pia hizo nywele nimekuachia uende ukashuke nazo.
Enda. Twenda. Tembeza mkundu.
Mafi.
Na usinirushie nywele motherfucker. Usinirushie nywele. Tembeza mkundu huko.
Sasa.
Unruly.
Na mahali tutapatana pesa yangu utanipea. Mahali popote tutawahi patana. Pesa yangu unanipatia. Sasa unajifanya.
Bro, hebu karibia hapa kidogo.
Sasa unajifanya pesa yangu utanipatia wewe. Ni juu unanisikianga tu.
Wewe unatulianga kweli? Umepigiwa simu. Okay. Eka silent kama uongei nayo tafadhali.
Wewe wachana simu, wewe pia ongea. Kwa nini napiga kelele?
Eka hivi. Hivyo tu. Fanya hivyo itakuchukua miaka ngapi?
Miaka mingi.
Teddy.
Yes, sir.
Okay. Hii 30K, kando na hiyo 30K, umesema umesaidiana vitu nyingi, si ndio?
Lakini kuna hiyo inaingia hiyo 30K ulimpatia aje? Ulimpatia kwa nini?
Alikuwa amekam akaniambia unisaidie do, nataka kufungua job yangu. Mimi nikamwambia sina do, niko na 30K. Hiyo tu ndio yenye naweza kusaidia nayo. Akachukua. Akaenda kufungulia anga whatever, anga sijui nini, anga sijui dread, anga cutex, anga sijui nini gel hivyo, hizo vitu zake hizo. Unanielewa? Sasa juu sasa hatutakani na simtaki na anitaki, pesa yangu arudishe.
Bro, unafanya kazi gani kwani? Hiyo kazi ya sijui Cutex nini nini, uko na hiyo nini, umefungua hiyo shop? Hebu nielezee. Hebu jibonge kimwanaume, shika mic. Ongea.
First and foremost, nashukuru kwa sababu amenisaidia pia kupromote biashara, unacheki? I'm a beautician. Generally mazee tunasonga nywele na dreadlocks ndio tumemeja sana. Tunafanya pia manicure, pedicure, unaona, facial.
Na yeye ni salonist.
So unajua ame present vibaya, sasa nataka niheshimu kazi yangu kidogo, unaona?
So yeye Okay.
Na tunakuaga na clients.
Naheshimu kazi yako, heshimu pesa yangu.
Tunakuaga na clients from different areas ya Nairobi yani, lakini si tunapatikana hapa Kariobangi, Kariobangi North, Soko Mawe ndani. Ukiingia tu ukisema kwa bro, One Love Dreadlocks, hapo hivyo kila mwanaume anaitwa bro. Na hapo ndo tulipendana na huyu umshamba huyu.
Sawa.
So
Mshamba ni wewe na watu wa kwenu.
Sawa, sawa.
biashara sote tunaifanya yeye, lakini afanye hizo zingine. Yeye ana meja kusonga tu.
Kusonga tu.
Nasema hivyo kwa sababu hapo ndo tulikutana, na si ati hatufanyi kazi pamoja, tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Siwezi need kitu na yeye akose pia kuneed.
Kweli.
Kila mtu tuna fluctuate, unaona, lazima tusaidiane.
Hapo kweli saidiani.
Mimi umenisaidia na nini?
So mimi hata hiyo 30K by the siwezi kataa, she's helped me in one way or another.
Okay.
Lakini si venye anaisema hivyo.
Okay.
Juu mtu anaweza saidia mwingine na nini?
Ama kama maybe hiyo lifetime yangu mimi na yeye ilikuwa worth 30K, nimpatie.
Wacha kujifanya ni kama watu waelewi Kiswahili. Ulisaidiwa, si ndio? Juu mtu anaweza kusaidia na nini? Nilikuwa nakusaidia na nini? Si pesa hizo.
Kama hiyo time tumekuwa
Kwani unajifanyaje ni kama watu waelewi Kiswahili hapa?
is worth 30K, mimi nitakupatia kama hivyo ndo unaona.
Thank you. Hivyo tu ndio nilikuwa nataka kusikia.
Lakini hajai nipatia 30K kwa mkono bro.
Unipe.
Never.
Aje kupea.
So unanipatia ama unipatii?
Hajai nipatia.
Okay.
Hiyo ndio issue iko.
Mbona na
Nikwe nilikupea, nikwe sikukupea.
Okay, ushikwe in need kwa hiyo time ukakuwa na 30K kwa sababu sasa mbona ikuwe basi 30, mbona isikuwe 40, isikuwe 50, isikuwe 20, mbona aseme 30K?
Unanipea, unipatii.
Unaona? Mbona useme 30K?
Hapo ndo pale hesabu yangu inafika, sawa?
Okay. Okay, huyu ameji-explain kutoka hata before kuje, alisema ulikuwa umelack hivyo venye tu amesema na venye tu umesema ulikuwa umelack na akatoa doa akakupea. Unaona? Not unless basi kuna story ingine, sijui. Labda uniambie. Kweli leo.
Bro, mi kitu najua hiyo sum ni baby mama ndo aliniwahi. Fina. Fina ndo aliniwahi hiyo pesa.
Alikuwa pesa ngapi? Hiyo salasa.
Slash.
Oi.
Na sasa maybe venye huwa anaperenga perenga simu yangu, maybe alikuja akajionea, unacheki? Kwa sababu hiyo ni kitu sikumwambia.
Simu yako naionea ngapi?
Mimi sijui.
Naiona ngapi simu yako na una simu?
Unajua saizi bro.
Wewe unajielewa? Ona unajielewa?
Yaani hata ile yani
Nakuuliza unajielewa ama ni Chrome inafanya kichwa kwa uso, inafanya kazi kwa kichwa yako?
the world is so smart bro. Mtu anaweza ona message yako ukiandikiwa na mtu kwingine.
Nakuuliza. Nakuuliza. Ni Chrome inafanya kazi kwa kichwa yako ama ujielewi?
So akona hizo tabia, Akona hizo tabia za kuchokora watu.
Ni nini? Nani anachokora mtu? Mimi nimechokora nani? Mimi sijachokora mtu, nataka do. Ona tunaongelelea pesa.
Amesema alipewa na amesema alipewa na mama, baby mama. Sijui. Anaitwa nani?
Mimi sasa kujua kama alipewa na baby mama ama kupewa na baby mama, unanipe pesa unipatie.
Fina.
Nijibiwe?
Sasa mimi mwenyewe sijui hata host ni nani kwa sababu wewe ndo unaniuliza maswali.
Nataka tu hiyo ni yenu mnaongea. Unajua sikukua kwa pesa. Sikukua.
Hakukua.
Unaona? So kitu inanishangaza, kitu Nyamaza basi.
Lakini saa hii mtu akujifanya ajua kukua hukupewa.
Kitu yenye sielewi ni wewe unasema mama huyo mwingine ndo alikupatia, si ndio? Na wewe okay, ulimpea aje na huyo mwingine akampea? Cause
Yeye mwenyewe ndiye alikujia. Mimi sikumpelekea, alikujia.
Ama ulipewa na huyu 30 na ule mwingine akakupea 30 pia.
Aseme venye alikujia.
Maybe ujibonge bro.
Aseme venye alikujia. Ulikujiaje?
Okay, ile amount kubwa huyu ashaikupatia ni kaa ngapi?
Huyu 5000.
Hiyo ndio amount kubwa ashaikupea.
5000.
5000. 5000 wewe mwenyewe cowboy hukuwa nayo. 5000 wewe mwenyewe ulikuwa unajua kuvaa hivi. Wewe ulikuwa unajua hata kuvaa kiatu wewe, ulikuwa unajua kuvaa. Baby mama si amekupata saa zenye umeng'ara na pesa yangu mama.
Na bro, hiyo 5K haikuwa deni.
Baba.
Alinipatia out of will.
Hapana, sikukupatia out of will. Mimi sitaki kujua kama nilikupea na will ama nilikupea kama nataka ama sitaki. Pesa unanipea unipatii. Unasikia kizungu ama Kiswahili?
Nikuulize bro. Saizi nikipigia baby mama ataniambia ulimpatia 30K. Alikupatia 30K.
I can confirm that very well. We can. Tunaweza confirm. Right about now.
Hakuna confirm. Piga simu direct. Sahi, aseme kama alimpea ama hakumpea. Na sitaki kujua in fact. Mimi nataka kujua kazi zangu zinarudi ama hazirudi.
Na si hiyo ndo kuconfirm mama.
Nataka kujua kama zangu zinarudi ama hazirudi.
So to call baby mama.
Mimi yani mimi yeye na baby mama hiyo ni yake huko. Mimi nataka pesa.
Bro. Imani.
Baby mama hiyo ni yake huko na mababy mama zake.
Okay. Ni sawa. Nisaidie na namba yake ya baby mama.
Akupe namba na ananga simu ya na simu.
Lakini mbona deicy saa nyingine ina sound kama
Yana simu yako mkundu tupu labda nikupee.
uko nayo?
Namba ulitoa wapi?
Unataka kujua mingi. Nyamazisha mdomo hapo.
Una tabia za kichawi kweli.
Ona, nyamazisha mdomo hapo. Mchawi wewe ulirogwa na mama yako si mimi.
Unakaa mchawi mchawi. Una tabia za kichawi.
Utachukua namba?
Sawa. Nisaidie simu yangu. Ama tunaweza mpigia na hiyo? Kuna credit?
Sijui. Jaribu.
Madamu ana vituko zake huyu. Haona.
Sina credit.
Haona ulikuwa unashinda ukiteta hapa hivi. Nisaidie simu yangu hapo.
Bonge la mashine halina credit.
Unatakaje? Kubai.
Umemaliza na kuongea, unaongea na mdomo credit inaisha, sio?
Maji.
Hizi vituko zenu. Hebu nisaidie simu hapo, simu yangu. Nipe weka hapo 07. What?
Hello.
Hello Winnie.
Yes, nani mwenzangu?
Ngoja kidogo tu niweke credit kidogo tu nakupigia size.
Ah.
Kidogo. Ndio Winnie ama ni Vini?
Winnie.
Winnie. Okay.
Fina.
Winnie Fina.
Lakini alitumia Fina. Alitumia Fina. Sasa yeye ndo atasema.
Anajiita Fina. Okay. Sawa.
Fina.
Unajua huwezi nyimwa mdomo na unyimwa akili.
Vibaya sana.
Mbaya sana.
Sawa, ulinyimwa nini?
Hello.
Kila kitu.
Fina.
Vipi Finn? Nene, ndio mimi.
Oh, ndio nakwambia.
Naongea na nani?
Mi naitwa Director J
Yeah,
na niko hapa na Colombo na Daisy.
na Daisy.
Mm.
Ehe, tena wameleta mashtaka gani?
Sasa kuna maneno zinaendelea hapa sizielewi.
Mimi nakwambia huyo mwanamke mimi siwezi kaa naye. Siwezi kuwa karibu naye sababu nasikia yuanisinya. Mwanamke hana adabu huyo.
Kwani okay, kwani mlifanyana nini aso?
Mimi nilikuwa Mombasa siku moja nikapigiwa simu ati sijui mwanamke ameleta shida yataka kwenda. Mwanaume akaniambia nije nimuongeleshe demu yake, nikamwambia ah, kwani nakuja kumuongelesha, kwani ni bibi yako? Kama ni demu yako mbona uko na wasiwasi? Ati uje umuelezee story ya huu mtoto kama wewe umlea ama sisi ukutana na wewe. Nikamwambia jamani, hii distance ya hiyo niko Mombasa, yeye yuko Nairobi. Hii kitu itanifikiaje jamani? Hata kama ni kuonana twaonana naje? Sasa mimi kufika na heshima yangu, nikadhani maybe tutaongea kama watu wazima, ile nimuelezee, amesema hamtaki, hamtaki huwa mwanaume aende, hana haja na yeye. Lakini vile alivyoniona wasiwasi kamwingia tena. Sasa hataki kumwacha huyo bwanake, wamtaka tena.
Mwambie kuongea story mingi, tunaongelelea nini pesa?
Sasa kabla hatujaenda sana, hiyo story yote ni poa, nina pole kwa kukatiza, lakini anasema alipatia huyu ndugu yangu hapa alimpatia 30K.
Nani alimpatia?
Daisy akapatia nani huyu Colombo.
Wacha nikwambie kitu moja kama hujui. Nilikuja nikagundua huyo mwanamke ni mwongo, mwanamke hana adabu, chochote chatoka kwa mdomo, kwa mdomo wake,
Uligundua na kanga na wewe? Wewe mwanamke na kanga na wewe.
kitu yote inatoka kwa mdomo wake. Hebu tafadhali unaniambia mimi niongee kwa simu then yuko wapi?
Wewe chura na kanga na wewe, chura hii na kanga na wewe. Ukajuaje sina adabu? Na kanga na wewe.
Hebu nyamaza.
Mwanamke na kanga na wewe, na kana yeye ndiye ajue sina
Hebu
Si unasikia?
adabu.
Unaona huyo mwanamke ni wazimu, yafaa kwenda Mathare ama akuje huku Makadara, akuje huku Makadara.
Wazimu madhara, nimesema kiti yangu ndio imebaki. Nakuuliza ulikuwa na mimi? Ulikuwa na mimi?
Pumbavu mwanamke, safisha mdomo, mwanamke safisha mdomo.
Nakuuliza ulikuwa na mimi? Madhafaka hizi unijibu.
Kama kushinda, safisha mdomo uje kuongea na mwanaume.
Wakuenda kasi ya mwanamke. Sema kama nilimpea pesa ama sikumpatia. Kama alikwambia sikumpea, sikumpea ni sawa.
Pumbavu mwanamke, pumbavu, huna akili wewe, akili umeweka
Anipe pesa yangu. Au kukuwa nikimpea? Sina akili. Wakati alikuwa anakutomba mkundu ulikuwa unakula pesa yangu.
watu sasa ile wanasoma, ulikuwa wapi dadangu?
Ehe, watu sasa ile wanatombwa, sikukua lakini ulikuwa unatombwa mkundu, si ndio?
Watu walikuwa wanasoma, ulikuwa wapi dadangu?
Unakula pesa yangu unatombwa mkundu, umbwa kasia
oh.
Wewe ulikuwa wapi?
takataka mwanamke. Kuma nina mwanamke? Kata hii simu, kata.
Ah, wivu mwanamke, kwa simu ishakupa joto, kwa simu ishakupa joto.
Ehe, hiyo ndio imenilea.
Je, ningekuwa hapo ningekupatia wazimu.
Haina shida, hiyo ndio imenilea. Pesa mnapewa ama sipewi?
Sawa sawa.
Mnapewa pesa ama sipewi?
Nimekata.
Ya mwanamke akitombwa mkundu na mwanamume nilikuwa sikukua. Hakukuwa hadi akijua nikimpea pesa.
Unajua hata ja confirm kama ni yeye ndo alinipatia ama hakunipatia.
Sitaki kujua. Sasa huyo unaambia nani?
We, sasa unatulianga kweli Daisy? Mpaka unataka kupiga simu. Hii ni simu tu, hayuko hapa. Ai. Hii maisha ni ngumu. Bro.
Yes sir.
Haya, after mmewachana sasa. So kitu imekuleta ni 30K peke yake. Na wewe unasema ulizitoa kwa mwanamke wa Mombasa huyu. Anajiita Fina. Solution.
Solution ni alisema ananipatia. Ama hujasikia hata wewe? Si amesema ananipa pesa yangu? Ehe.
Utapea mwanamke 30K yake.
Maybe kwa ndoto.
Unipei. Wewe umechanganyikiwa ama hapa si umesema unanipa pesa?
Maybe kwa ndoto. Hukuelewa ni kwa nini nilisema nitakupatia. Kama mapenzi yetu ilikuwa worth 30K nitakupatia hiyo 30. Juu hujanipatia 30,000. Never.
Sawa, unanipea ama unipatii?
Ni take another step. Unanipea ama unipatii?
Okay.
Hivyo tu.
Step gani utatake, Daisy? Let's do this.
Step nitatake ni sasa, si mtu bora akufe. Pesa unanipea mwanamume, wacha nikwambie.
Utaua mtu juu ya 30K.
Utaita hao mabebi mama zako wote, wakuje wote. Ehe, naweza muua mimi anipee pesa. Kwani kesho? Mimi sitambui kitu, mimi nilishasema hivyo. Hata mimi nangojanga kukufa tu. Na hii dunia hakuna mtu hata wahi kufa. Najuanga hiyo ni kitu najua. Ni either nipe pesa ama akufe.
Okay. Pole.
That's another step nitatake.
Okay. Ni sawa. Wewe ukitake hiyo sawa, lakini kitu ya maana ni kukaa chini, msikizane, muelewane, ni kitu ya maana. Sawa. Chini yake kitu flight mode.
Kukana nani sasa?
Wewe ni baby mama na call.
Huyu mtu anajifanya elewi.
Yeah. Ni ana call, acha basi nichukue.
Ni vizuri sana confirm by the way. Yeah. Kuna vitu nyingi sana mbaya umefanya lakini sitaki niambie mtu.
Tuseme. Kwani nashtuka?
Na kuna vitu nyingi sana.
Aibu nimeanza kuiona nikizaliwa.
Zangu pia kuna nzuri nimekufanyia lakini pia siwezi ambia mtu.
Aibu nimeanza kuona nikizaliwa. Aibu. Mimi nimeanza kuona nikizaliwa. Mimi sasa hata huwezi nishtua ukiniambia unaniambia vitu zingine za upuzupuzi.
So ukitaka kutangaza uongeze.
Sawa. So
Mbona kusema 1 million?
1 million ya nini? Nasemaje 1 million na sijafikia 1 million?
Kwa hivyo ndo kuna pesa.
Nilifikia hiyo 30,000. Mtu anasemanga mahali anafika. Wewe unaweza sema uko na 1 million na una.
Wewe ndo unajua kucheka watu wamesota, sio?
Wewe unaweza sema na una.
Ona nini wewe?
Wewe unajua kusema watu 1 million, waseme 1 million. Wewe unaweza sema 1 million na una.
Na mbona unakasirika?
Wewe unakaa mwenye ako nayo.
Unakasirika na kila mtu kwa nini?
Nakasirika na kila mtu, nimekasirika na nani?
Kwa nini?
Nimekasirika na nani?
Si umegeuzia mpaka mwenye show?
Sitaki kujua, hiyo ni yenyu huko, mahali mnapatananga sijui.
Wewe umegeuzia kila mtu, shauri yako hiyo bwana.
Sawa?
Ona tabu.
Haina shida. Sababu ndizo zimenilea.
Tungependa tukusaidie lakini you're not willing.
Usaidie nani? Wewe unaweza saidia nani?
Wewe ni mshamba.
Kama unasaidiwa na wanawake, wewe unaweza saidia nani wewe? Unaweza saidia nani?
Unaona kelele itakupeleka wapi?
Kama unasaidiwa na wanawake, unaweza saidia nani?
Kelele itakupeleka wapi?
Mimi huwezi nisaidia. Kitu kingine ya kwanza huwezi nisaidia.
Nani anataka kusaidia?
Sawa? Na nini unasema unataka kusaidia watu? Wewe unaweza saidia nani wewe? Unaweza saidia nani? Wewe unaweza saidia nani?
Kumbe hata uelewi nasema nini.
Wewe mwenyewe hata mama yako huwezi msaidia. Wewe nyamazisha mdomo. Unarusha mdomo hapa mwanamume mkundu tupu. Unarusha rusha mdomo hapa, unarusha rusha mdomo.
Mamangu hayuko hapa. Nitukane vile unataka lakini usimtaje mamangu.
Wenda huko mwanamume makende tupu. Utafanya nini? Si ufanye venye unafanya.
Nitusi venye unataka. Hiyo ndio life yako.
Ai, fanya venye utafanya. Mama yako ujinga. Fanya venye utafanya.
We. Okay.
You will meet your match one day wewe. Na utacheka.
Haina shida.
Daisy.
Na utacheka.
Haina shida. Hiyo ndio nangojanga asubuhi saa 7 na jioni.
Aya.
Hiyo ndio nangojanga.
Aya, sawa. Ushameet, ushafanya kila kitu. Iko enough. No.
Mimi wacha nikwambie. Nimeenda, nitafanya sasa venye nataka.
Kitu nitakwambia ni
Si ungeanza kitambo. Si mimi nilienda kitambo.
Ni sawa, fanyani aje?
Ungeenda kitambo.
Fanyani hivi.
Hiyo sitaje taja.
Sijaget kuona huyu mama Mombasa. So mtaniruhusu tu tukue na meeting yenu mkiwa watatu. Wewe, yeye na huyu.
Mimi na nani? Mimi na nani?
Wewe na huyu Fina.
Mimi na nani?
Fina.
Mimi usiniingize, waite wakiwa wawili. Mimi usiniweke ndani.
Si unataka kujua pesa yako maliko? Kama ni
Mimi usiniweke ndani. Pesa nilipea huyu, sikupea baby mama. Yes.
Na yeye amesema hakupewa na wewe, alipewa na
Alipewa na baby mama. Sasa hiyo ni yao huko. Yangu ni ananipea.
Okay. Sawa. So mimi nimejaribu kivyangu, imeshindikana. Tafadhali, ni sawa. Umesema unaenda kufanya kivyako? Haya.
Tanga fanya venye akili yangu inaniambia.
Kuna serikali, kuna vitu zingine.
Serikali acha ikue. Tumeona maserikali mingi sana, acha hii ya Kenya.
Ndio nakwambia unaweza tumia serikali, unaweza enda hata kotini kwa report pesa yako.
Labda niende huko nimefungwa. Labda niende nimefungwa. Lakini si ati nitumie serikali kushika mtu kaa huyu naweza deal na yeye.
Kitu najua siwezi lipa deni sina.
Mtu naweza deal na yeye asubuhi. Mtu naweza deal na yeye asubuhi. Siwezi kimbia police station.
Siwezi lipa deni sina.
Nakimbia police station kufanya nini? Na naweza deal na yeye asubuhi na mapema. Mimi si yule nakimbia kimbianga muoga. Ona hadi kifo tumeingojanga hivi.
Nani amekwambia sisi ni waoga? Ama kwa vile ukirusha zako mbili mbili nikikuacha unaona ni uoga.
Enda huko kwa vile nikirusha zangu mbili mbili. Wewe ajifanya nani? Wewe sasa wewe ni nani? Wewe ni nani?
Unaweza pigana na kila mtu, sio?
Ai, wewe ni kesho.
Sawa John Cena.
Tunajifanya umenyamaza huku.
Sawa John Cena.
Umevuta bangi ya 10 bob. Huku nje watu wanavuta bangi baba.
Sawa John Cena.
Sawa. Huku nje bangi zinavutwa. Ye? Achana kunywa changa ya chrome. Kunywa pombe. Sawa?
Sawa, sawa.
Unazijuaje?
Shughuli zako sitaki umbua hii.
Unazikunywa?
Tuonane kesho.
Yeah.
Ndugu yangu. Pole kwanza kwa makelele mingi. Mimi hata nasikia naumwa na kichwa vibaya. Hayo ndo maisha.
Hadi nimeparara mdomo bana. Eh?
Ni kubaya. But anyway, I hope nitakutafuta, nitafute mama, baby mama. Tujaribu tumuongeleshe. Kama itashindikana bro, wewe itabidi tu ujue venye mtadili na yeye. Juu mimi sasa nimejaribu pande yangu, mara nasikia oh, ni kama mna date, ni kama sijui nini, vitu kama hizo.
Yeah. Amna, Doriska to date.
Doriska ni rafiki yangu, angeniambia labda, okay, hata kama angeniambia labda ningemshuku, lakini amekasirika sana juu ya kusingizia hiyo maneno.
Ah, but then mi pia nilikuwa disappointed sana.
Yeah.
I was really really disappointed yani. Kwa sababu ule ni mwanamke na nyumba yake, ako na familia yake, na yeye pia anatafuta kwa hiyo njia
But anyway, ni kweli. Anatafuta, anang'ang'ana, anapambana.
na kupata watu ambao wamejitolea, labda watu wengine pia wa learn from. Unajua kuna wengine maybe wanaona we are doing nothing, unanielewa?
True.
Tunajileta tu, lakini from my mistake someone else can learn, eh?
Yeah, true.
So hiyo ni mistake. Mi nilidhani nilipenda, kumbe nilipenda malaika mwenye afanyi makosa kabisa.
Lakini usijali bro.
Nakupata man.
Bado uko single ama umesema umepata kama mwingine?
Yeah.
Ah, sawa, msalimie pale penye. Umwambie akutunze.
Yeah.
Na mambo yenu maisha yenu iendelee poa.
Kabisa.
Otherwise mimi ningetamani next time at least hizi vurugu nini nini si happen.
Yeah.
To get kufanya kitu tu mzuri. Unaona?
Lakini bro, mi tangu ianze ushaniona nikivuruga?
Sijaona.
Siwezi fanya hivyo.
Ni kweli.
Juu najua nilikuwa na makosa na hii pia ni nature, unajua?
Ni kweli.
So siwezi jiforce, haezi ni drag kwa side yake.
Kweli kweli.
Atafanya, atanyonga, unaona, lakini mi nimekubali niwe mnyonge juu pia kuna sheria bro, na iko very harsh kwa wanaume out there, let them know that.
Kweli kweli. Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
True. Ni mzuri vile unaji-explain bro, nimekuelewa na nimekujua. Unajua si wanaume wengi wako hivyo, kwa calm, kwa wametulia, wakati wa vurugu wamenyamaza. Wengine ni nipe nikupe, unaona?
Yeah.
But I like that one and hiyo ni blessing bro. Hiyo ni blessing and keep umesema uko pale Kariobangi pale.
Yeah. Kwa hapo Kariobangi, hapo ndo mi napiga hustle kwa sasa bro.
Inaitwa bro. Unasema pale ukifika tu.
Yeah, ukiingia tu ukitafuta tu bro, sote watu tunaitwa bros, wanaume wenye tuko hapo.
Okay. Okay.
Yeah.
Hiyo ni mzuri.
Yeah.
Nimeshukuru na tutazidi kuwa kimoja.
Respect.
Nikifika Kariobangi hivi nitakutafuta.
Inshallah. Inshallah taala bro.
Sawa.
Next time man.
Asante.
Haya, shukrani.
Haya. Guys, tumekam kwa to an end. What? Guys. Aka sasa hata nilibai jana kamechapa. Sijui kamekanyaga kanyagwa hapa. Itabidi nitatafuta nini wireless. Wireless sijui nini. Hello.
Hello.
Yeah.
Ah, niambie sasa. Ashatuliza pressure.
Oh, Fina.
Ashatuliza pressure.
Hata amekasirika ametoka.
Mwongelesheni huyo, mweza sema kumbe mtu yuko kwenye depression.
Eh.
Mwongelesheni huyo mwanamke, mwambie maisha, huyo si mwanaume wa kwanza kwa maisha yake. Nadhani ashakuwa na wanaume wengi. Sasa mwambie angalie vile anafaa kuongelesha mwanaume.
Kweli kweli. Aha.
Nikimaanisha nikisema mtu asafishe mdomo wake, simaanishi asafishe na Colgate.
Eh.
Wanishika?
Yeah.
Namaanisha angalie zile vitu zinatoka kwa mdomo wake, ni mazuri ama ni mabaya.
Kweli.
Na kabla hajaongea angalie yuaongea yuko upande gani.
Mhm.
Kama matusi mimi pia nayajua, si siyajui.
Najua, nakujua.
Sasa mwambie aongee vizuri. Kama yuko hapo mwambie mimi sina ubaya, mume ninamwachia, mtoto mimi niko naye, yeye endelee na maisha yake.
Kweli kweli. Mhm. Mhm.
Kama anataka kumsamea mwanaume wake amsamee, kama hawezi yeye mwenyewe ndio yajua kizuri kwa maisha yake.
Mhm. Kweli.
Na akaa akijua hiyo vile alikuwa anawaambia mambo na pesa, hakuna pesa yote amempa huo mwanaume.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi mwenyewe ndo naweza kuambia nilimpa mwanaume na sipendi kutangaza.
Yeah.
Wacha tu niseme ndio maneno yaishi hapo, akae akijua. Mimi ndo nilimpa huo mwanaume pesa ngapi? 30,000. Pesa za Kenya.
Okay.
Yuko hapo?
Wameenda, wametoka, lakini nimekupata.
Ah, sawa basi.
Nimekusikiza lakini nimependa vile wewe umetulia, nimependa nimekusikiza na nimekutambua sana, nimefurahishwa na maneno yako sana. Iki happen niwapate tena wote kwanza wote wawili nitakuita at least tuongee tuone kama tunaweza msaidia, maana vile hapo mahali umesema depression labda ni kweli, unaona? So
Huyo yuko na depression. Sasa wafaa kumuongelesha we. Kwanza nyinyi vile mwaongea na yeye ndio mnafaa muongeleshe. Hii mambo ya kuitana sijui ni nini, nyinyi ndio mumuongeleshe.
kweli.
Yeye ndo anaweza amua maisha yake yaitakaje. Akitaka aishi hiyo maisha ya kelele jamani. Atazeeka mapema. Mimi na hiyo unono wangu bado niko mrembo.
Kweli kweli kweli. Asante sana Fina, nimeshukuru sana kwa kuongea na wewe.
Asante, nitatafuta time nije huko mi pia.
Asante. Nashukuru. Wow. Baby mama. Kumbe baby mama kwa afadhali bwana. We, hii kelele hata kama ni wewe ni ngumu kukaa hapo. Lakini sawa. Anyway guys, leo nimekuwa nikiavoid hizi vitu, hizi calls kila siku, day in day out. But pia nyinyi mlisikia hiyo call ya kwanza, for real singe avoid, na kumeenda venye kumeenda. Sitawadanganya, bado niko pale kwa Abdalla, nataka nijue kabisa, na sitamu-update na sitamwambia anything. Wacha ikae hivyo. Wacha wenye wananitukana wanitukane, nitashukuru. Lakini at the end of the day, mwenye atashinda, let the winner win ama whatever inasemanga hivyo. One Kenya, one love.